بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إقرارا به وتوحيدا. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مزيدا. اللهم رب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل، فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. ربنا أعنا ولا تعن علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، وامكر لنا ولا تمكر علينا، واهدنا ويسر الهدى لنا، وانصرنا على من بغى علينا. اللهم اجعلنا لك ذاكرين، لك راهبين، لك طائعين مخبتين. ربنا تقبل توبتنا واغسل حوبتنا وأجب دعوتنا وثبت حجتنا واهد قلوبنا وسدد ألسنتنا واسلل سخيمة قلوبنا برحمتك يا أرحم الراحمين. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على البشير النذير والسراج المنير نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، kwa idhini ya Allah Jalla wa Ala na kwa taufiki yake tumekutana tena katika majlisi yetu ya nne, ikiwa ni katika mtiririko na mfululizo wa durusi zetu na mihadhara yetu inayofungamana na suala la ufafanuzi ya jambo la bid'a katika dini. Katika majalisi zilizotangulia tumejaribu kuelezea bid'a ni nini. Tukaelezea bid'a katika lugha, watu wa lugha wanasemaje kuhusu bid'a, lakini pia tukaelezea bid'a kisheria na mgawanyo wa bid'a. Je, bid'a inagawanyika kwenye bid'a nzuri na bid'a mbaya, na akwali za wanawachuoni juu ya hilo. Tukajaribu kuelezea na kuonyesha mahali ambapo panasababisha kupishana kwa wanawazuoni baina ya wenye kusema kwamba bid'a inagawanyika na wale ambao wanasema haigawanyiki. Tukaona kwamba sehemu kubwa iliyosababisha mpishano huo juu ya hukumu ya suala la bid'a ni katika kuitolea maelezo bid'a ni nini. Wale waliosema kwamba bid'a au walioifafanua bid'a kwa maana ya kilugha, kwa tafsiri ya kwamba kila kilichozuka baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, iwe ni katika mambo ya ibada au katika mambo ya ada, mazuri au mabaya, walikuwa na haki ya kuigawa bid'a katika mafungu matano. Na wale wanaoitafsiri na kuifafanua bid'a wakasema kwamba bid'a ni kuzusha katika dini jambo ambalo hakulifunza Mtume sallallahu alaihi wasallam, na jambo hilo likaegemezwa kwenye sheria, ikawa hakuna dalili ya kuegemezwa kwake, Ima katika asili yake au katika sifa zake au katika aina zake na mitindo yake. Waliotafsiri bid'a kwa maana hiyo wakasema bid'a haigawanyiki na kila bid'a ni dhalala. Na haya maelekezo ya namna hii hatukuyavumbua sisi kwamba hapa tofauti kwa hapa na hapa, kwa hiyo hawa wamesema hivi na hawa wamesema hivi. Ufafanuzi huu umetolewa na wanawazuoni wakubwa waliolibainisha hili, kina Al-Hafidh Ibn Rajab Al-Hanbali na Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani na kadhalika Al-Imam Ibn Hajar Al-Haythami Al-Makki na wengineo, wakaonyesha kwamba hapa tofauti ni tofauti ya kimaneno tu. Hawa waliosema hivi walisema kwa sababu ya tafsiri ya bid'a hii, na hawa waliosema hivi walikusudia hii. Kwa hiyo wewe usitaki kuchukua tafsiri ya hawa wanaosema kwamba bid'a ni kile lililozuka baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, alafu ukataka kuipa hukumu bid'a kwa mtazamo wa wale wanaosema tofauti na vile. Na wewe pia vile vile unasema hivi, usifanye vile. Ulikuwa na msimamo huu mwingine, usihukumu tofauti na vile. Kusanya maneno wakusudia bid'a katika nini? Tunapozungumza bid'a tunakusudia bid'a kwenye nini? Bid'a ya kisheria au bid'a kwa maana ya kilugha? Tukishafahamiana hapo sasa ndio tuanze mazungumzo kwa utaratibu kabisa. Na mazungumzo haya yatakwenda kwa utaratibu na kufanikiwa kwa kuangalia vile vile matendo ya wanawachuoni juu ya baadhi ya mambo ambayo wameyahukumu. Kuna mambo wameyahukumu katika sheria yamefanywa, watu wanayafanya. Sasa zile hukumu walizozitoa kwamba hili linafaa au halifai, la halali au la haramu, ile sanii yao katika jambo hilo ndio inatupa tafsiri sahihi kwamba haya ambayo sisi tunazungumza na kupishana juu yake hayana athari katika uhakika wake, bali katika tamko lake tu. Sijui kama nitakuwa nimeeleweka katika maelezo haya. Kwa ufupi ni kwamba sisi tukatoa mifano ya baadhi ya wanaochuoni, hasa wale waliosema bid'a ni ile ambayo imezuka baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na inagawanyika katika makundi, katika sehemu tano au katika hukumu tano. Tumezitaja kauli zao juu ya baadhi ya mambo ya kiibada, na wao wamezitolea hukumu kwamba ibada hizo ni bid'a, ambapo watu wa sasa hawa ambao tunajadiliana nao, wao mtazamo wao katika jambo la bid'a ni tofauti na hawa wanawazuoni. Wao wanachosema ni kwamba jambo lolote ambalo wewe waliona kuwa ni kheri, wewe lifanye, sio bid'a. Si kheri. Kusoma Qur'ani ni kheri, ni kheri. Wapi? Popote pale kheri, maadamu usisome chooni au usisome ukiwa na janaba, lakini kusoma Qur'an popote pale si kheri au kheri au sio kheri? Ah, kheri, soma. Kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kheri au sio kheri? Ah, kheri. Mali gani? Ah, wewe soma, wewe ni kheri si kheri? Ah, kheri. Ah, msalie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Wao tafsiri yao ya bid'a ni tofauti na tafsiri za wanawachuoni wote tuliowaeleza. Hawako katika kundi hili wala hawako katika kundi hili. Wao wanaitakidi kwamba bado kuna nafasi ya mtu kuzusha katika dini ibada, maadamu ni jambo la kheri lifanye, sio bid'a. Wao ndio tafsiri yao hiyo. Mimi katika kutazama tazama hizi taarifu za bid'a sijaiona taarifu hiyo au taarifu iliyofungua mlango huo. Sasa wakuwa mashehe wao wapo, walinganizi wao wapo, watetezi wapo, wanaweza kuonyesha vitabu vinavyo Tilia mkazo hilo ambalo wao wamelisimamia kwamba waweza kuzua jambo lolote tu katika ibada, maadamu la kheri, basi waweza kulizua na ukalifanya na hakuna vibaya na sio bid'a. Sasa tutakuja kuangalia waliosema maimamu waliotangulia kina Al-Izz bin Abdussalam, hao ambao wanasema yeye ndiye mtu wa kwanza kupokewa kuigawa bid'a katika mafungu matano au katika hukumu tano, lakini alipokuja kuulizwa kuhusu salatu raghaib anasema bid'a. Kadhalika katika kuja kuigawa bid'a na kuitafsiri bid'a kwamba ni ile ilikuja baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni al-Imam Abu Shama al-Maqdisi, na yeye vile vile tumesoma kauli zake kwamba haijuzu, haifai kuzihusisha ibada kwa nyakati maalum. Akatoa na mifano mwingine na al-Imam an-Nawawi rahimahullah ta'ala, akayachukua maneno ya Al-Izz bin Abdussalam sultanul ulama, akayataja maneno haya katika sharhi ya Sahih Muslim al-Minhaj, sharh Sahih Muslim kwenye juzu ya 6, akaeleza kwamba bid'a inagawanyika katika vigawanyo vitano. Pamoja na hivyo, alipokuja kuizungumzia swala inayoitwa salatu raghaib na salatu alfiyya, akasema hizi swala mbili ni bid'atani munkaratan, qatala Allahu mubtadi'aha wa wadi'aha. Alipotaja ile bid'a salatu raghaib, sema bid'atu munkaratun qatala Allahu wadi'aha wa mukhtari'aha, ni bid'a iliyo mbaya na Allah amlani aliyeiweka na aliyeivumbua hiyo swala. Sasa swala ukiwauliza hawa kwamba hii kheri kheri, kama ni kheri fanywe, wakati wale ambao wanaona bid'a inagawanyika katika vigawanyo vile, hizo zinazoitwa kheri wamezikataa, maadamu zimezushwa katika dini, maadamu ni ibada zilizozushwa wanazikataa kwamba hizi ni bid'a. Na tukatoa mifano vile vile ya Imam Suyuti rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Al-Amru bil-Ittiba'i wan-Nahyu 'anil Ibtida'i, masaili aliyozungumza mbalimbali akaihukumu juu ya bid'a wake katika ibada, kuanzia katika nia mpaka katika tahara mpaka katika swala mpaka katika khutba za Ijumaa mpaka katika kushereheka na kupiga madufu na mingineyo, akayazungumza kwa mambo haya ni bid'a. Na yeye ni katika wale ambao wanaona kwamba haiwi bid'a mpaka igongane na sheria, na hiyo katika msimamo wa wenye kuona kwamba bid'a yagawanyika katika vigawanyo. Kwa hiyo mazungumzo kuhusu swala la bid'a bado yamebaki, yani yako mengi tu nitakufafanua, na miongoni mwa sehemu muhimu ambayo tutairudia kuitaja katika majalisi nyingine ni kuhusu zile kawaidi za kuidhibiti bid'a. Lakini katika majalisi zilizopita tutakuonyesha tu maana ya kilugha na maana ya kisheria na mgawanyo wa bid'a, inagawanyika haigawanyiki, na tahriri pa mahali pa nizaa, kutaka kuhariri pale mahali ambapo panaleta mzozo na mvutano pale. Pamoja kwamba tumetoa maelezo mengi, lakini ile ni sehemu katika ikhtisar, kwa sababu ninavyofahamu mabahathi ya bid'a inastahiki kuzungumzwa majalisi kama hizi takriban wiki tatu mpaka mwezi, kidogo kidogo ndio itaeleweka vizuri kabisa. Sasa leo tutakuja katika kitu kingine mkabili wa bid'a, tutazungumza as-sunna. Sunna maelezo yake ni marefu sana sana kuliko haya maelezo tuliyotaja kuhusu bid'a. Maelezo yake ni marefu sana sana, lakini tutajaribu kufupisha ambako hakutaharibu, hakutapoteza faida, lakini hatutarefusha mpaka tukawa tunachosha. Leo tutajitahidi biidhnillahi alkarim katika jambo hili kuzungumzia as-sunna katika nukta kama Hivi au sita, alafu nyingine tutaziacha kwenye majalisi nyingine zitakazokuja. Ilikuwa vizuri kabla ya kuzungumzia bid'a ningezungumza tahadhari na makaripio yaliyokuja kukataza na kutahadharisha na kukaripia bid'a, lakini nikaliacha kwanza. Na hivyo hivyo katika upande wa sunna tulitakiwa tuanze kuwataja nusus min alkitabi was-sunna wa aqwali as-salaf min as-sahabati wat-tabi'in wal-a'imma, maandiko kutoka kwenye Qur'ani, aya za Qur'ani, hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, maneno ya as-salaf katika masahaba na tabi'in na maimamu yaliyokuja kuhimiza kushikamana as-sunna na kutahadharisha kukhalifu sunna. Hii ni majlisi nyingine mbali ndefu. Leo mimi sitaanza na hilo. Leo biidhnillahi alkarim tutaanza na maana ya sunna katika lugha. As-sunna maana yake ni nini? Alafu tutakuja maana ya sunna katika sheria. Alafu maana ya sunna katika istilahi ya muhaddithin, wanawachuoni wa hadithi wakisema sunna wanakusudia nini? Alafu tutakuja sunna katika istilahi ya wanawachuoni wa usuli, usuli fiqh, al-usuliyun, wanaposema as-sunna wanakusudia nini? Alafu tutaeleza maana ya sunna kwa wanawachuoni wa fiqh, wanawachuoni wa sheria, fuqaha, wanaposema as-sunna wanakusudia nini? Alafu tutakuja kuelezea mgawanyo wa sunna, kwamba sunna inagawanyika. Sunna iko alqauliya, sunna za kikauli, za kimaneno, sunna alfi'liya, yani sunna za vitendo, kuna sunna at-taqririya na kuna as-sunna at-tarkiya. Tutakuja kutoa maelezo kuhusiana na au tutatoa maelezo kuhusiana na nukta hizo ambazo tunaona kwamba zina umuhimu. Na hapa itakayochukua nafasi leo sitazungumzia at-takriria wala at-tarkiya. Leo nitazungumza sunna kaulia na fiilia. Ni baada ya kutaja taarifu hizo nilizotangulia kuzitaja hapa, taarifu ya kilugha, ya kisheria, kwa istilahi ya wanawachuoni wa hadithi, istilahi ya wanawachuoni wa usul, istilahi ya fuqaha. Tukimaliza hapo tutazungumza vigawanyo vya sunna viwili, sunna ya kauli na sunna ya fiili, as-sunnatu al-qawliya na as-sunnatu al-fi'liya. Alafu hizi at-taqririya na at-tarkiya tutaziacha kwanza, zitakuja kwenye majlisi nyingine. Kila moja katika hizi tutazungumza majlisi yake moja peke yake insha Allah. At-taqririya peke yake, at-tarkiya peke yake. Nasallallahu at-tawfiq was-sadad. Kwa tukianza moja kwa moja darasa yetu ya leo, tutaanza na matlabu ya awal, maana sunna lughatan. Sunna katika lugha. Neno sunna, as-sunna was-sanan. As-sanan ina maana moja. Yuqalu istaqama fulan ala sanan wahid. Huwa panasema Waarabu wanasema hivyo, amenyooka fulani juu ya mwenendo mmoja. Na as-sunna maana yake ni at-tariq. As-sunna at-tariqa, was-sunna bi maana as-sira, kwa maana ya mfumo. At-tariq njia, as-sira ni mwenendo. Sasa as-sunna ni at-tariqa qabihatan kanat am hasana. Ikisema as-sunna katika lugha ni mwenendo, ni mfumo, ni njia, ilikuwa ni mbaya au ni nzuri, vyote itakavyokuwa ni inaitwa as-sunna. Wasanna at-tariqa sannaha sanna, watu wanasema hivyo ay sara alaiha, amekwenda juu yake. Sema sanna at-tariqa kwa maana sara alaiha. Na wakanukuu maneno ya Khalid bin Utba aliposema fala tajza'anna min siratin anta sirtaha Fa awwalu radhi sunnata man yasiruha, sunnata man yasiruha, kwa maana ya sunna, kwa maana ya njia, mwenendo. Al-Azhari katika Tahdhibu Lugha yeye anasema as-sunna ni at-tariqa al-mahmuda al-mustaqima, yake tafsiri hivyo. Kwa maelezo yaliyotangulia yanaonyesha kwamba sunna maana yake katika lugha ina maana ya mwenendo, at-tariqa, njia. Tariqa maana yake ni mwenendo, njia, mfumo, taratibu. Na ndio maana Ibn Faris, Imam Ibn Faris katika kitabu chake Mu'jamu Maqayisi Lugha akasema katika neno sanna, as-sinu wan-nunu aslu wahid, neno hili lenye sini na nuni lina maana moja tu ambayo ni muttarid, wa huwa jarayanu shay'i wa ittiraduhu fi suhulatin, na kupita kitu na kuwatilika kwake katika wepesi. Na asli yasema wal aslu qawluhum sanantu almaa ala wajhi asunnuhu sanna idha arsalta irsalan au idha arsaltu irsalan. Na asli ni kauli yao pale kusema sanantu almaa ala wajhi asunnuhu sanna idha arsaltuhu irsalan, nitakapokuwa nimeachia. Wa mimma ishtuqa minhu sunna wa hiya as-sira sunnatu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa siratu. Na katika kile ambacho kimechukuliwa kutoka kwenye hilo neno as-sunna ambayo ni sira, ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na sira yake. Hayo ni maneno ya al-Imam Ibn Faris katika Mu'jam Maqayis al-Lugha. Na al-Imam Ibn al-Athir katika kitabu chake An-Nihayatu Gharib al-Hadith katika juzu ya pili ukurasa wa 223 alipotaja baadhi ya hadithi akasema waqad takarrara fi alhadithi dhikru sunna, kumekaririka katika hadithi kutajwa sunna, wama tasarrafa minha, na yale ambayo yamesarifika kutoka kwenye neno hilo, kutoka kwenye hiyo sunna. Wal aslu fiha, na asli katika neno hilo, katika neno sunna, at-tariqatu was-sira, ni tariqa na sira, mwenendo. Hivyo kama amesema, kama hivyo amesema al-Imam Ibn Mandhur rahimahullah ta'ala, akaitaja hadithi kwamba sana ni maana yake ni at-tariq, akataja hadithi man sanna fil islam sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ba'dahu min ghairi an yanqusa min ujurihim shay'un, al-hadith. Kisha akasema wa fil hadith latattabi'unna sanana man kana qablakum ay tariqahum, tafuata mtafuata mwenendo waliokuwa kabla yenu, sanana man kana qablakum ay tariqahum, mwenendo, mfumo, utaratibu, mpaka mwisho wa maelezo yake. Hayo utayapata katika Lisanu al-Arab. Lakini kuna kitu akikitanabaisha akasema wa qawluhum hiya as-sunna ay at-tariqa allati sannaha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa amara biha, ولذلك صار لفظ السنة يطلق على ما كان محمودا. Na kauli yao wanaposema hiyo ni sunna, kwa maana ni at-tariqa allati sannaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ambayo ameiweka Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa amara biha, na akaiamrisha. Anasema walidhalika sara lafdhu sunna, na kwa sababu hiyo likawa tamko la sunna yutlaqu ala ma kana mahmudan, utajwa kuwatiliwa kwenye kile ambacho kilikuwa ni chenye kuhimidiwa. Fayuqalu fulanu min ahli sunna, maanahu min ahli at-tariqati al-mustaqimati al-mahmuda. Ikisema fulani kwamba ni katika ahli sunna, maana yake ni katika njia iliyonyooka yenye kusifiwa, yenye kuhimidiwa. Kwa mkusanyiko wa maneno yote haya niliyotaja narudi kwenye lugha ya Kiarabu kwa maneno as-sunna was-sanadu, ambayo kwa maana moja ni at-tariqatu was-sira. Hiyo ni maana ya kilugha, ni maana ya kilugha. Sasa maana ya kisheria, wanawachuoni wakisema kwamba hii ni katika sunna shar'an, ukiachilia mbali matumizi ya kiistilahi, watu wa hadithi walipokuwa wakitaka kuzifanyia kazi hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Kuzipambanua, kuzipembua hadithi kwamba hizi zimethibiti na hizi hazijathibiti na aina zake hadithi. Wakahitajia kutoa taarifu ya sunna. Sunna kwao ni nini? Wao wanasema nini kuhusu as-sunna? Watu wa usuli walipokuwa wanahitajia kuzitaja adilla ash-shar'iyya almuttafaq 'alayha, dalili za kisheria ambazo wanawachuoni wameafikiana juu yake, hakuna khilafu juu kwamba hizo ni katika adilla za kisheria, wakazitaja katika adilla. Walipohitajia kuzigawa zile adilla, wakataja na as-sunna. Kwa hiyo wakalazimika kuarifisha sunna ni nini kama dalili. Hivyo hivyo wanawachuoni wa fiqh fuqaha walipokuja kugawa zile al-ahkam, zile at-taklifia, walipotaka kuzigawa zile ahkam, wakawa wamezigawa katika mafungu matano. Kwa hiyo katika hayo mafungu matano kuna hukumu inaitwa an-nadbu au kuna as-sunna al-mandubu, kwa sababu kuna an-nadbu na kuna al-mandubu, sio? An-nadbu ni kusuniwa na mandubu lenye kusuniwa, sawa. Almustahabu na alistihbab. Sasa yote haya ina maana ya sunna. Kwa hiyo watakubainisha kwa wao sunna, wanapotamka wakisema sunna wanakusudia nini? Je, ndivyo vile walivyokusudia watu wa hadithi au ni kama vile walivyokusudia watu wa usuli? Wao wakisema sunna wanakusudia nini? Na ni vizuri ukafahamu kama itakapokuwa yasemwa sunna kwa maana ya hadithi au sunna kwa maana ya dalili ya kisheria au sunna kwa maana ni mukabili ya nini? Ya fardh. Watakiwa wewe utofautishe. Mtu akikwambia jambo hili ni katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, watakiwa ujue kwamba hapa amekusudia kwa istilahi ipi. Je, kwa maana ya kisheria au kwa maana ya kifiqhi, kwa istilahi ya fuqaha? Sawa. Katika sheria wakisema as-sunna wanakusudia ma bayyana bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kitab Allah ta'ala qawlan wa fi'lan wa taqriran wa tarkan, ni lile ambalo amelibainisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hilo kitabu cha Allah, ni lile ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam amelibainisha kwa hilo, amebainisha kwa kutumia hilo kitabu cha Allah kwa kauli na kwa kitendo na takriri, yani kwa maana kwa kauli au kwa kitendo au kwa takriri au kwa kuacha. Haya ameelezea Dr. Mustafa Sibai katika As-Sunnah wa Makanatuha fi at-Tashri' al-Islami katika ukurasa wa 47. Katika kitabu Mudhakiratu Usul al-Fiqh cha Sheikh Muhammad Sheikh al-Allama Muhammad al-Amin al-Shanqiti rahimahullah ta'ala, mwenye tafsiri inaitwa Adwa'ul Bayan fi Idah al-Quran bil-Quran, yeye alipokuwa akielezea as-sunna katika shar'i akasema hiya ma qalahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam au fa'alahu au qarrara alayhi. Sunna katika istilahi ya kisheria ni ile aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam au ile aliyoitenda au ile ambayo ameithibitisha, ameikiri, ameituza juu yake. Jambo limefanywa mbele yake akalikubali, kwa maana akalinyamazia, sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na kuna maneno kama hayo ameyataja al-Imam Al-Fakhr ar-Razi katika Al-Maalim, inapatikana katika Sharh al-Maalim ya Ibn Tilmisan. Kadhalika Al-Hafidh Ibn Rajab katika Jami' al-Ulum wal-Hikam amesema maneno haya yafuatayo. Nimejaribu Tofauti tofauti, imewatanguliza waliochelewa, ni kuwachelewesha waliotangulia, kutokana na ule uwazi wa ile taarifu ya maneno haya. Yeye anasema Al-Hafidh Ibn Rajab, as-sunna hiya at-tariqu al-masluk, sunna ni njia yenye kufuatwa. Fayashmalu dhalika, yanakusanya hilo at-tamassuka bima kana alayhi sallallahu alayhi wasallam wa khulafa'uhu ar-rashidun min al-i'tiqadat wal-a'mali wal-aqwal. Anasema Ibn Rajab rahimahullah ta'ala akiarifisha sunna kwamba sunna ni ule mfumo wenye kufuatwa, na mfumo huo unakusanya kushikamana na yale aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam na makhalifa wake waongofu. Hata yale waliokuwa nayo makhalifa waongofu pia ni katika sunna. Kisha akasema hivi katika mambo ya itikadi na amali na aqwali. Baada ya hapo akasema wa hadhihi hiya sunnatul kamila, na hii ndiyo sunna iliyokamila iliyokamilika. Walihadha kana as-salafu qadiman la yutliquna isma as-sunna illa ma yashmalu dhalik. Na kwa sababu hii hapo kale walikuwa as-salaf walikuwa hapo kale hawaiti sunna isipokuwa ile ambayo imekusanya hayo. Kwa hiyo kwa maelezo ya Al-Hafidh Ibn Rajab Al-Hanbali rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Jami'ul Ulumi wal Hikam, yeye anatupa taarifu hii pana ya as-sunna katika sheria. Kwanza, sunna ni mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini pia ni mwenendo wa makhalifa waongofu, Abu Bakar, kisha Umar, kisha Uthman, kisha Ali radhiyallahu anhum. Hawa ndio makhalifa waongofu. Kwa mwenendo wao pia ni katika as-sunna. Katika mambo gani? Katika mambo ya kiitikadi, katika matendo, katika ibada na katika akwali. Na hivyo ndivyo as-salaf tangu kale wakisema as-sunna, wao wanakusudia hivi kisheria. Kwa hiyo sisi tukizungumza as-sunna kisheria pia tukusudia hivi kwamba hii ni katika as-sunna, ni sunna kufanya kadha. Hii ndio maana ya kisheria. Kwa hiyo inawezekana hilo jambo likaitwa as-sunna, lakini ukiliingiza kule katika hukumu zile tano kwa fuqaha utalikuta kuwa ni la wajibu. Unaweza ukaita as-sunna, lakini ukiliingiza katika ule mgawanyo waliotaja fuqaha kule, ahkamu zile za taklifu, utalikuta kwamba jambo hilo ni mandubu na si zaidi ya hapo. Tumeelewana? Hakuna jambo ambalo utaomba hii ni sunna alafu kifika kule kumbe la haramu, au hii ni sunna alafu kifika kule ulikuta la makruhu, au hii ni sunna alafu kifika kule utakuta la mubaha. Maadamu ni as-sunna ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yani kushikamana na mwenendo wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na makhalifa wake waongofu katika mambo ya itikadi, katika mambo ya kimatendo na ibada na aqwali. Hiyo ndio as-sunnatul kamila. Na hivi ndivyo walivyokuwa as-salafu qadiman, la yutliquna isma as-sunna illa ma yashmalu dhalika. Hayo utayapata katika Jami'ul Ulum wal Hikam ukurasa wa 249. Lakini sasa ukitazama as-sunna kwa maelezo ya wanawachuoni wa hadithi, wao almuhaddithun walipokuwa wakitaka kuarifisha sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wakasema hiya kullu ma uthira anin nabii sallallahu alaihi wasallam min qawlin au fi'lin au taqririn au sifatin khalqiyatin au khuluqiyatin au siratin sawa'un kana qabla al-bi'thati au ba'daha. Haya ameyataja al-Imam Muhammad Jamaluddin Al-Qasimi katika kitabu chake Qawaid at-Tahdith Ukurasa wa 64. Nimejaribu kutaja taarifu chache chache katika kila mahali, kwa sababu ni katika mambo ambayo huwa tunakubaliana. Wanasema watu wa hadithi, sunna ni ile iliyopokewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kauli, yani maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu wa hadithi wanaita sunna. Vitendo vya Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu wa hadithi wanaita as-sunna. Kutuza kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akalinyamazia jambo, limefanyika jambo mbele yake au katika wakati wake, yeye yuko, akalikubali jambo liko kulinyamazia, hakulipinga au akaliunga mkono, akamhimidi, akamsifia yule aliyelifanya, au naye akafanya mfano wake, au akafurahi, basi hiyo itakuwa ni as-sunnatu at-taqririyya. Haya nitakuja kuletea mfano inshallah katika mahala pake. Au sifa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sifa ya kitabia na sifa za kimaumbile, sifa za kimaumbile na sifa za kitabia, khalqiyya na khuluqiyya. Sifa za kimaumbile yake pia wanaziita ni as-sunna, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa kadha, alikuwa kadha, basi zile hadithi zinazomuelezea yeye zambo hizo pia ni as-sunna. Pia tabia yake na mwenendo wake, sira yake Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mamoja kabla ya kupewa utume au baada ya kupewa utume. Kwa hiyo yale yote yanamzungumzia Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu wa hadithi wao wanaita as-sunna. Sawa? Kila ambacho kinamuhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam wanakihitaji as-sunna. Tumeelewana hapo? Kwa hiyo wao na maana yao pana zaidi katika maana za as-sunna. Kadhalika as-sunna katika istilahi ya usuliyin, katika maana hii kama hii al-Imam an-Nawawi rahimahullah ta'ala, hii maana niliyotaja hapa juu ya sunna kwa istilahi ya watu wa hadithi ambayo tumesema ameizungumzia al-Imam Muhammad Jamaluddin al-Qasimi katika Qawaid at-Tahdith. Pia maneno kama haya, maneno kama yanafanana na hayo ameyazungumza al-Imam an-Nawawi rahimahullah ta'ala katika Tahdhibu as-Sunan wal-Lughat au Tahdhibu al-Asma'i wal-Lughat kwenye juzu ya pili ukurasa wa 156. Sunna katika istilahi ya watu wa usuli, wanawachuoni wa ilmu ya usuli fiqh, hawa mabwana wao wanaposema sunna kama anavyoeleza al-Imam al-Amidi rahimahullahu ta'ala katika al-Ihkam fi usul al-Ahkam juzu ya kwanza ukurasa wa 169, anasema waqad tutlaqu as-sunna ala ma sadara 'an ar-rasul sallallahu alayhi wasallam min al-adillati ash-shar'iyyah mimma laysa bimatluwin wala huwa mu'jizun wala dakhilun fi al-mu'jiz, wa hadha an-naw'u huwa al-maqsud bil-bayan ha huna. Anasema na huenda ikatajwa as-sunna juu ya kile ambacho kimetoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika dalili za kisheria, kitu ambacho si katika vile vyenye kusomwa, si kama Qur'ani, wala si muujiza, wala hakiingii katika muujiza. Na hii ndio nawe ambayo imekusudiwa kubainishwa hapa. Wayadkhulu fi dhalika aqwalu nabii sallallahu alaihi wasallam wa af'aluhu wa taqariruhu. Kwa hiyo wao walipotazama kauli za Mtume, sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kama dalili ya kisheria, wakaiarifisha hivyo. Hili halina majadiliano kwa sababu ni maneno yanafahamika kwamba sisi tunakubaliana na wengineo ambao wao hutetea mambo ya bid'a wakayafanya kwamba ni mazuri. Kwa hiyo katika hili hakuna kinyang'anyiro kikubwa. Ama sunna kwa fuqaha, wanawachuoni wa fiqh, sasa Al-Khatib al-Baghdadi, al-Imam al-Khatib al-Baghdadi rahimahullah ta'ala, katika kitabu chake Al-Faqih wal-Mutafaqih ukurasa 86 anasema waqad ghalaba ala alsinati al-fuqaha'i annahum yutliquna as-sunnah fima laysa biwajib. Imeshinda, imezidi, imekuwa aghlab katika ndimi za wanawachuoni wa fiqhi kwamba wao huitaja sunna kwa kitu ambacho sio wajib, kitu ambacho hakijafikia daraja kwamba hiki ni wajib, wao wanakiita as-sunna. Anasema fayambaghi an yuqala fi haddi as-sunna, kwa hiyo kunatakikana kusemwe katika taarifu ya as-sunna annaha ma rusima liyuktadha istihbaban, ni kile kilichochorwa kilichowekwa ili kifuatwe kwa njia ya istihbab, kwamba ni mustahabu tu hicho. Watu wa fiqhi wao hayo ndiyo ambayo wanayaeleza kuhusiana sunna. Na ukirejea katika Fathul Bari utamuona Al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullah katika juzuu ya 13 ukurasa 245 alipokuwa akielezea sunna kwa istilahi ya fuqaha, anasema wa fi istilahi baadhi al-fuqaha, na katika istilahi ya baadhi ya wanawachuoni wa fiqhi, ma yuradifu al-mustahab, sunna ni ile inayofanana kwa maana na neno mustahab, ni muradifu ya mustahab. Ukisema mustahab, sema sunna ndio hiyo hiyo moja, mandub ndio hiyo hiyo, ni jambo ambalo halijafikia kiwango cha wajibu. Tumeelewana? Kwa hiyo inaposemwa kwamba hii ni katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam shar'an, katika matumizi ya shar, na vile walivyokuwa akisema as-salaf wanakusudia madha, ni mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na makhalifa wake waongofu katika mambo ya kiitikadi, katika mambo ya ibada, katika aqwal, ndio makusudio yao kwamba huu ndio mwenendo wake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika nyanja hizo. Sasa sunna za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa kuzingatia hivyo vigawanyo vilivyotajwa, ima shar'an, ima katika istilahi ya muhaddithin au istilahi ya usuliyin, kitoa fuqaha, sababu wao wanataja sunna kwa maana ya mustahab, lakini wale ambao hutaja kwamba ni yale kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam au yale yaliyopokewa kutoka kwake, au mwenendo wake Mtume sallallahu alaihi wasallam, kiutazama kwa mtazamo huo, basi sunna kwao inagawanyika katika vigawanyo. Kigawanyo cha kwanza ni as-sunna al-qawliya, sunna za kikauli, maneno ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa hiya ma nuqila lana an an-nabii sallallahu alayhi wasallam min aqwalihi ash-sharifa, nayo ni yale ambayo yamenukuliwa kwetu sisi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maneno yake matukufu, yale maneno yake aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, zile zinaitwa as-sunanul qawliya au as-sunnatu al-qawliya, sunna za kimaneno. Ameamrisha kwa kauli yake, amekataza, amebainisha jambo fulani kwa kauli, inaambiwa ni as-sunnatu al-qawliya. Hapa sitatoa maelezo marefu, na hii ni katika daraja ya juu kabisa katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam katika upande wa hujja, kiasi ambacho wanasema sunna alqauliya, sunna ya kimaneno ya kikauli inapogongana na sunna ya kitendo, basi utangulizwa hii ya kikauli. Ikuja daraja ya juu sana, ina nguvu. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamrisha jambo fulani, alafu ikapokewa kwamba kafanya kitu fulani, basi ile kauli ina nguvu zaidi kuliko kuwa kafanya kitu fulani katika upande wa hujja na dalili. Tuliache hili. Sehemu ya pili katika mgawanyo ni as-sunnatul fi'liyya. Sasa hapa ndipo darasa yetu itakapoanzia kwa leo.